Hichi ndio kitalu chetu cha mwaka huu. Hichi kitalu kina miti, nikiangalia hapa naona miti ya aina mbili.
Ndio.
Aha.
Kuna cypress.
Kuna cypress, unaweza kutuonyesha cypress ziko wapi katika hizi?
Cypress ndo hii.
Kwa hii unayoiona hapa ni kitalu cha cypress. Mmepanda mwezi gani? Sasa hivi ni mwezi wa 7 tarehe 8. Leo ni tarehe 8 au 9. Mmepanda leo tarehe 10.
Leo tarehe 10.
Mmepanda mwezi gani?
Hii hapa ilipandwa, hii ni kama iliyobaki.
Hii ilibaki mwaka jana.
Hiyo ndio iliyobaki katika mpando wa mwaka jana.
Wa mwaka jana. Kwa hiyo hii ilikuwa kutoka mwaka jana.
Ndio ilibaki, ilikuwa midogo lakini saizi inakuwa
Imekuwa mikubwa. Kwa hiyo hii ndio itakuwa ya kwanza kupandwa.
kupandwa. Hii ndio itakuwa sehemu ya kurudia mashambani.
Sawa. Sasa kwenda kule naona miti ambayo inaonekana kama ni miti pori. Hii sio miti ambayo tumeizoea. Naona hii ni miche ya miti pori. Hebu tueleze kwa nini mna hii miti pori?
Hii ni kweli nimeamua kufanya hivi, nilijua labda wenzangu mtakuwa na utaratibu fulani, utaalamu fulani, kwa sababu hii hapa ni miti ambayo inatafutwa sana. Inatafutwa sana watu wa maji.
Watu wa maji.
Wanaohusiana na mambo ya maji sijui. Ndio hii hapa ndio miti ambayo inatafutwa, ni muhimu sana.
Ni muhimu sana. Nimesikia pia vile vile kuhusu mambo ya nyuki na hii miti.
Nyuki ndo wanapendelea zaidi kuhusu hii miti kwa sababu humu kuna kama kuna vitu fulani wanachukua kutoka kwenye miti.
Kwa hiyo labda kutakuwa na pollen nyingi kwenye hii miti.
Ndo ndo hii.
Kwa jina la huku kwenu mnahitaji
Huku sehemu ambayo ya bustani huku naitwa Kififila.
Kififila. Kwa hiyo Kihehe inaitwa Kififila.
Ndio Kififila.
Okay. Safi sana. Haya, tukiacha hiyo safu ya kwanza tunakuja safu ya pili.
Ndio.
Safu ya pili hii inaonekana kama ni pines.
Hii ni pines.
Hii ni pines. Naona kuna safu nzima ya pines. Hii safu ya pine mmeipanda lini?
Hii tumeipandikiza mwezi wa 5.
Imewekwa hapa mwezi wa 5.
Mwezi wa 5.
Kwa hiyo sasa hivi na miezi karibu miwili.
Ndio.
Hebu tuelezee hapa unachoona ni nini? Naona kuna mche na nitajaribu kwenda chini kidogo ili tuone zaidi. Kuna mche and then kuna tube. Humo ndani mnaweka udongo.
Ndio tunaweka udongo na tunachanganya na mbolea.
Changanya na mbolea kidogo kama booster.
Ndio.
Huo udongo mnautoa wapi?
Udongo tunatafuta sehemu ambayo ya ardhi nzuri ambayo ndio tunaitoa.
Kwa mfano kwa hapa kwenu Chogo mnaitoa wapi?
Tunatoa kijijini, labda zaidi kwenye sehemu ambayo walikuwa wanafugia mifugo.
Sehemu ya mifugo. Kwa hiyo ni ardhi ambayo ina mbolea nyingi.
Ndio tunaitoa hii, ndio na kuisomba na kufika hapa.
Vizuri sana. Na angalia safu ya 3 na ya 4, ya 5, ya 6, zote zinafanana.
Ndio.
Zote zinafanana. Sasa tuende kwenye safu za mwisho kule tuone kwenyewe kukoje.
Sawa sawa.
Safu za mwisho naona kama kwanza naona kuna miti ambayo ni mirefu zaidi na mingine ambayo ni mikubwa kidogo kuliko hii, lakini sio sana. Lakini hii inaonekana pia ni pines.
Ni kweli.
Sasa hiyo mmepanda mwezi wa 5, hii mmeipanda lini?
Hii hapa hii ni sawa tu na nilivyoongea mwanzoni na ile cypress. Kwamba hii hapa ilibakia katika mpando. Yaani ilikuwa midogo zaidi, haikuwezekana kupandwa.
Kwa hiyo hii ilikuwa mwaka jana, lakini ikawa midogo sana.
Kwa hiyo ndo mpaka sasa hivi na maendeleo kama hayo. Kungekuwa na mvua tungeipanda kwa sababu inatosha kupandwa.
Hii imeshakuwa ya kupanda, lakini kwa sababu hakuna mvua.
Ndo kwa sababu tumeitunza, ilikuwa midogo tumeibembeleza mpaka ukaona ipo kwenye hali hii.
Sawa, safi kabisa.
Ila iliyobaki ndo hii hapa katika mpando.
Kwa hiyo hii ikifika mwezi wa kwanza ndio ya kwanza kuwekwa, hata kama ikiwa mwezi.
Ndo ya kwanza kuangalia maeneo ambayo tulikuwa napanda, ndo kama kuna miti imekufa ndo tutakuwa tunaiangalia kwa kupanda miti kama hii.
Vizuri sana.
Ndio.
Mpaka msubiri mwezi wa kwanza, kukiwa na mvua mwezi wa 12 mnaweza mkaanza kupanda.
Yaani wa 12 ndo kisheria inabidi tuanze wa 12, ile mvua ya mwanzoni.
Kwa kawaida ni mwezi wa 12 mvua ya mwanzoni.
Wa 12 tunaweka mashimo na kupanda.
Kwa hiyo mvua ikishanyesha mnaweka mashimo na kupanda moja kwa moja.
Ndio.
Safu hii nyingine naiona iliyopandwa ya mwisho ya kitalu, nayo inaonekana kwamba ni mirefu kuliko mingine. Ni aina gani ya miti kwanza hii?
Hiyo ni cypress.
Hii ni cypress, aina kama ile ya kwanza kule.
Ya kwanza kule ndo yote.
Kwa hiyo inafanana na ile ya kwanza, lakini nayo inaonekana kwamba ni mirefu sana ukilinganisha na ile iliyopandwa miezi miwili iliyopita.
Hiyo ndo iliyobaki. Hii ndio miti ambayo ilibaki mwaka jana.
Hii miti ilibaki mwaka jana. Kwa hiyo baada ya kuitupa
Tukaona tuitunze, iliyobaki tuichambue mizuri mizuri, tuitunze tena ili iendelee kwa kupanda tarehe za mwanzoni.
imetunzwa. Safi sana. Sasa kumbuka shamba langu lenyewe linahitaji miti haipungui 100,000, labda 150,000. Inahitaji labda 150,000. Na mashamba mengine yanahitaji miti mingi.
Sawa.
Na hii inaonekana ni kiasi gani ambayo mmeshapanda? Labda kama 100,000, 150,000.
Hii hapa inafika 150,000.
150,000. Haitoshi, hiyo ni shamba langu peke yangu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mnahitaji miti zaidi.
Tunahitaji miti, yani
Ndio sababu naona kuna kitalu hapa, lakini hichi kitalu hakina kitu chochote. Kwa nini chenyewe hakina chochote?
hiki kitalu kilikosa tube.
Kimekosa tubes. Kwa hiyo naweza kuona kuna tubes ziko pale, zile zimeshaanza kupandwa.
Tuli zile pale bado tunasubiri tujaze,
Zile pale bado. Kwa hiyo kuna tubes ambazo mnasubiri zikishafika mnazijaza udongo.
tutafute udongo ambao ni mzuri kama huku mwanzoni tulivyofanya, ili tujaze hapo mahali paweze kujaa.
Yeah. Kwa hiyo mnafanya lini hiyo kazi sasa? Kwa sababu leo tumeleta tube, hatujaleta tube leo.
Hiyo tube bado haijaleta.
Leo tumeleta nini? Mbolea au tumeleta mbegu?
Mmeleta mbegu.
Hizo mbegu mnaziweka wapi?
Mbegu ndo inabidi niandae kitalu.
Kitalu cha mbegu.
Kitalu ili niwatike hizo mbegu hapa.
Mnawatika mbegu kwenye kitalu, wakati huo mnaandaa tubes.
Ndio tunaandaa tubes.
Mbegu zikishakuwa tayari, tubes ziko tayari, mnaziweka.
Tunaweka ndio tunapandikiza.
Inachukua muda gani kutoka kwenye kitalu kwenda kwenye mbegu?
Inachukua muda wa siku 21.
Siku 21.
Ndio mpaka ikawa.
Sasa kwenye shamba letu la Njombe, kitalu kiko tofauti.
Ndio
Wao wanaweka mbegu humu humu ndani. Nyinyi hamjawahi kujaribu kufanya hivyo?
tunaweka.
Mnawekaga. Kwa nini msifanye hivyo?
Ila ile uhakika labda unaweka mbegu kama 5 hivi. Nyingine inakuwa mbovu.
Aha. Kwa hiyo mna wasiwasi kwamba mnaweza mkaweka mbegu isiote, alafu mmeshapoteza muda.
Wakati isiyote. Ikabaki nafasi. Itakuwa tumuhatike tu tujue tunaitoa kwetu tunatoa mche kamili.
Afadhali muweke kwenye kitalu. Aha.
Ndio uhakika kamili kwenye tube.
Alafu mnaweka kwenye tubes.
Ndio
Na hiyo inachukua kama mwezi mmoja.
mwezi mmoja.
Umwagiliziaji inakuwaje sasa? Maana yake
Umwagiliaji hapa inachukua kweli gharama.
ni gharama kumwagilia.
Kwa sababu mpaka nikasema ni gharama, kwa sababu kipindi hiki ni jua kali.
Mnafanyaje sasa? Jua ni kali.
Ni jua kali kwa sababu mtu inabidi tuta moja apige keni 12 ya maji.
Keni 12 kwa tuta. Maji mnayatoa wapi?
Maji ndio tunatoa hapa chini.
Twende tukanionyeshe maji mnapotoa.
Ndio.
Mnamwagilizia mara ngapi kwa mwezi au kwa siku au kwa wiki?
Kwa mwezi ni kila siku.
Oh, mnamwagilizia kila siku.
Kila siku hiyo hakuna kupumzika.
Asubuhi na jioni.
Yaani siku zote hakuna Jumapili wala nini.
Asubuhi na jioni.
Asubuhi na jioni mara mbili kwa siku.
Mara mbili kwa siku. Lazima mwagilizie mara mbili kwa siku. Msipomwagilizia tu yanakwisha.
Basi ndio inakufa.
Aha.
Ndio.
Kwa hiyo mnatoa maji kwenye hichi kisima kiko hapa chini.
Tunatoa kwenye kisima kile pale.
Naona kuna kisima hapa. Hichi hakikauki.
Hiki hakikauki.
Hichi hakikauki.
Hapa hapa kauki.
Sawa. Kwa hiyo mnafanyaje sasa? Kuna watu wanatoka kijijini kwa sababu kijiji kiko mbali, sio ni kama dakika 10 kutoka hapa.
Mbali ndio hivyo wanatoka wanajihimu usiku.
Usiku.
Wanapangiwa kwamba muda fulani itakiwa uwe umeripoti kazini. Ndio nawapangia hiyo kazi kwamba muda fulani muwe mmemaliza kumwagilia.
Mmemaliza.
Ndio utaratibu ambao unafanyika mpaka miti ikakua inafikia muda wa kupanda.
Sawa. Sasa ujue kuna mambo ya jinsia.
Ndio.
Leo nimekutana, kila mtu nimekutana naye leo ni wa kiume. Hamwajiri hata wanawake kufanya baadhi ya kazi kama hizi. Kazi za umwagiliaji wangezifanya vizuri sana.
Ndio mpaka saizi wapo wanawake.
Wanawake wanasaidia katika kazi za namna hii.
Ndio wale ndio wanaosaidia kazi za kumwagilia. Wale ndio wanaojua mambo ya bustani.
Wanajua mambo ya bustani.
Hizo tube kuweka udongo ndio wataalamu zaidi.
Sawa kabisa.
Hao ndio wataalamu.
Hao ndio wataalamu kabisa.
Wanaume hawawezi.
Wanaume hawawezi au labda wanategea.
Hamna, hawawezi. Wanaona sijui labda aibu kukaa chini awaga anaweka udongo.
Ah.
Ndio hicho wanaona aibu kukaa chini.
Sawa kabisa. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa sijakiona bado.
Ndio.
Nikiangalia hapa ninaona kuna kitalu.
Hiki ndio kita.
Hizi ni mbegu bado hazijawekwa bado kwenye tubes. Kwa hiyo mkija mbegu mkishazipata mara ya kwanza, kitu cha kwanza mnatengeneza kitalu inaonekana.
Ndio. Ndio hapo, yani ile mbegu ilivyokuja, yani hii ndio mbegu hizi, hii ndio miche ambayo ilibaki baada ya kupandikiza hiyo mingine, ilikosa tubes.
Hii ndio miche iliyobaki. Aha. Aha.
Ndio maana unaona kama hii.
Kwa hiyo kumbe tumesema kuna miche 150,000, kumbe iko mingine hapa tayari mmeshaipanda.
Ndio ipo tayari hapo, ndio ina tubes, ilikosa tubes.
Inasubiri tu tubes. Kwa hiyo baada ya tubes mnaanza kuweka.
Ndio tunaiweka kwenye basi.
Kwa hiyo mnaanza kuweka lini? Wiki hii au?
Ndio utaratibu wa kule kwenye labda utaratibu ratiba zenu hela.
Hela.
Hela tu.
Tatizo ni hela. Hilo tutaifanyia kazi.
Sawa sawa, ndio hela tu, ili hela iwepo ni waruhusu watu kwamba twende jamani, kuna kipato hiki hapa.
Swala la tutaifanyia kazi, tunakuahidi.
Sawa sawa. Haya.
Hebu nieleze kuhusu hii nyingine. Hii inaonekana kama ni ya mwaka jana hii.
Hii hapa ya mwaka jana ilikosa kupandwa kwa sababu ni ya chini kwanza.
Ni kwa sababu ni ya chini.
Mwaka ule ilikosa tubes vile vile ndio ikabaki. Baada ya kupanda ile ila nilikosea kidogo utaratibu. Ilibidi nianze hii ya chini katika upandaji.
Aha.
Ndio nikaona bado ipo midogo.
Aha.
Nikaamua kuiacha ikue hapa hapa.
Kama kuiacha.
Ndio mwaka huu itakuwa ya kwanza ile mvua, lakini hapa itakuwa ambayo haipo kwenye tubes Nitakuwa upande kipindi kile cha mvua nyingi.
Mwaka huu itakuwa ya kwanza. Mvua nyingi, kwa sababu haiko kwenye tubes, inamaanisha mizizi yake itakufa kirahisi kama kuna jua.
Ndo inabidi inahitaji.
Kwa hiyo hii hutaweka kwenye tubes kabisa?
Hamna, hiyo muda umepita.
Hii haiko kwenye tubes. Muda umeshapita. Hiyo ni ya kutoa moja kwa moja kwenda kule.
Hapo tushakosea, kama ni makosa yapo tayari.
Kwa hiyo hapo kuna makosa yamefanyika, lakini mtajitahidi
Yamefanyika. Kwa utaratibu tutafuata maji, mvua, mvua iwe nyingi ndo tutaitoa tutaipeleka shambani.
maji, mtafuata mvua. Ya, okay. Sawa. Sasa nikiangalia huku tena naona kuna kingine kiko chini huku. Kitalu kingine ambacho hakijawekwa kwenye tubes.
Hapo ni kama nani tu nilikuwa naweka tu kwa sababu nikikaa hapa naona tu kukaa shughuli ambazo ninaweza nikiwepo hapa siwezi kwenda kufanya nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kuangalia eneo kama hilo, eneo fulani la hapa, nikaamua kuweka vitu fulani kama mboga mboga, matunda matunda.
Kwa hichi ni nini sasa?
Hiyo ni karoti.
Hii ni carrot. Unaipanda wapi?
Ibidi niangalie sehemu sasa, sijaipata kwa sababu sijaipata, ilibidi niipande.
Oh, kwa hiyo ni carrot kwa ajili yako. Safi kabisa. Naona umekuwa mjasiriamali kwa sababu sio kazi yetu tu, naona unatengeneza mboga za nyumbani ziko hapa hapa.
Kwa sababu naona nikiwepo hapa nakaa muda mrefu. Ule muda ambao nitatoka hapa nitaenda muda gani?
Wakati unasimamia kazi.
Kwa hiyo ingewezekana hapa kuna maeneo niangalie sehemu ambayo nzuri nzuri, niendelee kufanya shughuli hapa, niweke nabaki hapa hapa.
Safi kabisa. Kwa hiyo naona ndio sababu mna Chinese hapa, spinach safi kabisa.
Ndio. Ndio.
Zimetulia.
Ndio baada ya kazi huwa naamua kubaki tu hapa muda wote ili niendelee kuliko kwenda kuondoka tena safari niende nyumbani nikaende shambani.
Sawa kabisa.
Naona napoteza muda.
Sawa.
Muda mwingi nibaki hapa kazini na nifanye tu shughuli zangu kama nani hapa.
Sasa hata kibanda cha makuti, kwani usiweke angalau kibanda basi, ukiwa na nani, ukiwa umepumzika unakaa humo ndani.
Ndo nilikuwa na mpango kukiweka pale juu.
Aha. Pale juu pale. Hiyo itasaidia sana.
Pale juu ili niweze kuangalia sehemu zote.
Yeah.
Yaani ingewezekana nitaka kuweka sehemu nzuri ili niweze kuangalia kama nalinda moto.
Aha.
Kipindi yani nikawa naangalia moto kwamba ni sehemu gani kuna tatizo au
Kwa hiyo itakuwa vizuri labda unakaa unakiweka juu ya mlima.
juu ya mlima.
Hiyo itakuwa vizuri.
Ili niangalie sehemu zote,
Na huku kama unavyoona ni safu za milima.
milima,
Hii ni ile milima tunaita Udzungwa nafikiri. Kwa hiyo kuna milima imezunguka upande wote, juu tunapanda miti, chini ni vitalu, mboga na vitu vingine vidogo vidogo.
chini vitalu, mboga bando.
Yeah, hiyo safi kabisa.
Sawa.
Kuna kitu kingine chochote ambacho nionyeshe?
Hapa hamna.
Hakuna. Sasa nikuulize swali.
Hapa ndio.
Sijaona kama mwaka huu umepanda, yani kwenye miche mipya sijaona cypress kabisa. Kwa nini?
Hiyo mbegu mimi saizi hasina.
Kwa sababu huna hiyo mbegu. Kwa hiyo kwa sababu huna, na labda hujapewa kwa sababu zipo za kutosha zilizobaki mwaka jana.
Hamjanipa mbegu ya cypress. Sielewi hilo, lakini utaratibu wenu kwamba mna uhitaji wa kupanda hiyo mngenipa.
Milingoti je?
Hiyo ndo nahitaji zaidi kwa sababu huku ndo maeneo ambayo yanakubalika na hiyo miti.
Na hiyo milingoti. Kwa hiyo tutafanya hii mbegu ya leo iliyoletwa hamna milingoti.
Sielewi kwamba kwa sababu pale tumefika tu nashuka pale
Tutamuuliza Asifiwe. Kwa sababu tumeongea kuhusu milingoti, itakuwa vizuri tukichanganya, tuwe na milingoti, tuwe na cypress, tuwe na pines.
kama ameleta na pines ni kweli.
Huwezi kujua wakati wa kuuza inawezekana moja ikawa na soko zuri kuliko mingine.
Ila sio kuchanganya.
Sio kuchanganya.
Hapo nitapinga.
Aha.
Ni kwamba hivi ile miti tusichanganye, ipo tofauti na ukuaji ni tofauti.
Leta habari. Ukuaji nao ni tofauti.
Kwa sababu ni kwamba mpaka nikaongea hivyo ni kwamba kuchanganya sio vizuri, haitapendeza. Kwa sababu miti mingine ile pine, kama tunaamua kupanda pine zote mbegu, yani aina tatu ya miti, tugawe plot. Tunagawa plot kwamba plot hii tutapanda pines, plot hii tutapanda soligina, hii hapa cypress ndio ipandwe, iende kiutaratibu.
Okay, kwa nataka pines, saligna na cypress zote zipandwe tofauti tofauti.
Tofauti, ila yani jirani tunaweka mipaka hapa
Kwa sababu kule Njombe tunachofanya tunapanda pine, baada ya mita 3 tunapanda mlingoti.
Sasa hiyo haitapendeza.
Hiyo haitapendeza.
Kwanza shamba halitapendeza.
Au tunapanda pine, baada ya mita 3 cypress. Hiyo hutaki.
Hiyo hamna. Na napanga kabisa kwamba shamba hili linatosha eka 200.
Hiyo hakuna. Aha.
Nagawa mara tatu. Nagawa mara tatu. Kwamba kila eka ngapi za cypress, eka ngapi za pines, hivyo hivyo. Iende kwa utaratibu.
Safi kabisa.
Unamaliza hapa cypress, unaacha upana kadhaa. Unaanza shamba lingine la pines labda. Ndio hivyo.
Safi kabisa.
Iwe hivyo.
Sasa utueleze kuhusu Asifiwe. Asifiwe sisi tunamwamini sana.
Sawa sawa.
Anafanya, ana organize kila kitu vizuri, Anahakikisha kwamba yani hela zimefika huku, tukishazitoa tu zinafika.
Ndio. Ndio.
Anawatumiaje hela? Maanake huku sio vizuri kuja na hela nyingi. Anawatumiaje hela? Anazileta mikononi?
Ni kweli, yani ni kweli tunafanya, anafanya vizuri. Tunachokifanya kwa sababu mimi na akaunti yangu benki Mafinga,
Akaunti yako iko benki gani? Benki gani? CRDB, NMB.
NMB, ndio.
Aha.
Kwa hiyo ndio utaratibu unaofanyika huo mpaka tunapata hiyo hela mapema.
Aha.
Yeye hawezi akafika huku, ni mawasiliano tu ya ripoti kwamba sasa hivi nitakao nilipe kiasi fulani, ndio anafanya kwa utaratibu huo, anatuma hela,
Kwa hiyo mkishapatana kwamba yani hela ni kiasi kadhaa, yeye anatuma hela kupitia kwenye akaunti yako.
ndio anatuma
Anatumia labda sim bank.
akaunti yangu,
Kwa hiyo anaweza kutumia kwenye simu wakati wote.
simu basi ndio hivyo. Ananipa tu taarifa kwamba kwenye benki nimekuwekea hela hii.
Kwa hiyo haji na hela kabisa huku shamba, kwa sababu unaweza ukakabwa huku.
Hamna. Yaani kweli huku hajagi na hela kabisa.
Haji na hela kabisa.
Ndo
Anafanya hivyo kwa watu wengine au kuna watu ambao wanawatumia kwa M-Pesa labda.
na siku M-Pesa na mimi hiyo ingekuwa nzuri zaidi.
Na wewe M-Pesa vile vile unapokea. Sasa kijijini mnaweza mkapata M-Pesa.
M-Pesa huwa naenda Morogoro.
Unaenda Morogoro.
Naendaga tu Morogoro na ni kilomita 150.
Ni umbali gani kutoka hapa? Ah, kwa hiyo afadhali uende tu Iringa. Kwa hiyo afadhali utumie.
Ni kilomita 150.
Kwa hiyo ni NMB ni mzuri kwako kuliko M-Pesa kwa sababu M-Pesa ni mbali.
M-Pesa ni nzuri, ingekuwa benki ni nzuri lakini ni mbali.
Ni mbali.
Pia huduma ile ni mbaya.
Ni mbali.
Ile pale kwa sababu inachukua muda sana. Unaweza ukafika kwanza kule hata hivi tunafanya tu kwa sababu tunachukua si hela tunakuja kulipa watu.
Kusubiri foleni.
Tunafika huku unafika tu kwa nani. Sio uhakika, unajua huku unakuwa unatembea na hela za watu.
Aha.
Ndo M-Pesa ingekuwa rahisi kwa sababu huku jirani hawezi akagundua mtu kwamba wewe umeenda sehemu fulani kuchukua.
Ingekuwa rahisi. Mapanda hakuna M-Pesa kwenye M-Pesa haipo Mapanda.
Hamna, haipo kabisa.
Au mpaka uende Morogoro
Morogoro au Usokami.
au Busokame. Kwa hiyo ni mbali.
Usokami kule
Morogoro sehemu gani sasa? Mlimba au Mlimba.
Morogoro huko Mlimba.
Kwa hiyo ni nyuma ya Kihansi kule.
Kihansi kwa mbele.
Kwa pikipiki unaendesha kwa muda gani kufika huko?
Natumia masaa 6.
Masaa 6. Na kwenda ukitaka kwenda Iringa mjini?
Iringa hivyo masaa itakuwa zaidi Iringa.
Iringa ni mbali zaidi.
Ni mbali.
Na ukitaka kwenda Kilolo
Kilolo ndo mbali.
ni mbali zaidi pia. Kwa hiyo rahisi ni kwenda Mlimba. Unachukua pikipiki masaa 6.
Mlimba tu kwa sababu huku jirani na kwanza tumezoea huku ni kama jirani kwetu ambako tulikuwa natafutia tangia huduma za
Na labda ukienda huko Mlimba una marafiki na kuna vitu vya kununua. Kwa hiyo huendi tu kufuata hela, unafanya vitu vingine zaidi.
vingi ndo. Yani naenda tu kwa sababu huku mara nyingi ulikuwa kipindi cha nyuma tulikuwa nafanya shughuli huko huko.
Yeah. Sasa kabla ya kupanda miti ulikuwa unashughulika na nini?
Yaani kipindi cha kwanza nilikuwa Jalelo
Ulikuwa GRL. Kwa hiyo unapanda miti kwenye kampuni ya wazungu ya GRL ambao wana mamiti mamilioni na mamilioni.
kwenye kampuni ndio. Na ndo nilikuwa huko tangia muda mpaka
Wao nao wanapanda pine au wanapanda na miti mingine pia?
wanapanda zaidi, walipandaga Cyprus ila ikagoma kwenye maeneo yani iligoma kabisa, wakaamua kuitoa.
Cypress walipanda. Ikagoma. Aha. Aha.
Ndio maana hata mwanzoni pale ya Asifiwe nilimwambia hii miti kwa nini mmeamua kuipanda hii? Asema hamna, hiyo hapo tumeona tuipande hii. Sisi tunajua hiyo miti baadaye inaweza ikawa na soko. Ndio nikaamua, lakini nilimuuliza kwa nini mmeamua hiyo wakati hii haikui mapema? Asema hamna, hii inakuwa mapema.
Aha.
Asema hamna, nikampa mfano kwamba si tulipandaga sehemu ya lelo huko haikukua, tumekata, tumebadili miti.
Aha. Hakukua. Sisi tunajaribu, sisi tuna teknoloji tofauti. Labda itakuwa ya kwetu, hatujui.
Sawa. Ndio hivyo, yani ila nimeona utofauti kidogo.
Kwa hiyo umeona utofauti?
Lile shamba ambalo nimepanda pale ambalo nilikuwa nakuonyesha kweli ina tofauti.
Yeah, kwa sababu sisi tuna aha. Yeah. Kwa hata kwenye shamba langu mwaka huu tutapanda baadhi ya hiyo cypress kujaribu.
Sawa sawa.
Mlingoti hawapandi GRL?
Mlingoti ndo wanapanda pines na mlingoti.
Hawachanganyi.
Hamna. Ndo wanaweka kwa
Sisi tunataka tuchanganye sasa. Wewe upendi kabisa.
hiyo mimi naona shamba halitapendeza.
Sawa, basi tafuata ushauri wako. Shamba litapendeza. Kwa hiyo mlingoti peke yake nilikuwa nakutania.
Mimi naona hiyo yani
Tunataka kufanya, tunataka tuchanganye cypress na pines, lakini wewe upendi hiyo.
na hiyo mimi sipendi.
Upendi cypress kuchanganywa na
Nijue kwamba sasa ninavyotembea naenda kwenye shamba la pines. Naenda kukagua shamba la pines. Zimekufa pines ngapi?
Yeah.
Najua idadi kabisa ya miti iliyopo ya pines iliyokufa na ambayo mizima ambayo misimu.
Sasa haijafa. Ni kweli inakuwa ni ngumu kuchanganya kujua ipi imekufa.
Kujua ambayo ni cypress ni ngapi.
Sasa toka tuanze huu mradi wetu sasa hivi ni miaka labda miwili. Umeanza kutusaidia kuwa manager hapa kwa miaka kama miwili sasa, si ndio?
Ndio,
Hiki ni kitalu cha pili.
ni cha pili.
Cha pili.
Ndio.
Toka wakati huo umeona Maisha yako yametofautika au unaona kama unadhulumiwa?
Mimi kipato nakipata.
Kipato unakipata, umefanyia nini? Ndio umejenga nyumba?
Ila kile kipato nyumba bado sijajenga kwa sababu mpango huo ndio hivyo, mpango upo lakini bado najibana kufuatana kibei, lakini
Au nyumba bado, lakini una mpango wa kujenga taratibu taratibu. Sasa wewe mwenyewe unapanda miti yako, maana yake usije unapanda tu ya wengine. Kuna kasehemu ambako unapanda ingalau miti kidogo.
sawa sawa. Hamna hilo bado sijapata.
Sasa ujitahidi basi,
Ndio labda nipate huyu ningepanda.
hata kuanzia eka moja, eka mbili, au ukipanda ukishamaliza shamba letu lote imebaki miche kadhaa kadhaa.
Ndio.
Kama una shamba si unaweza ukapanda kidogo bwana.
Naweza nikapanda lakini hilo ilikuwa bado siwezi.
Yeah. Ilikuwa bado. Ufikirie basi ili wakati tunavuna tunavuna wote.
Naweza kufanya shughuli za ambazo nimewekwa ambayo kwa sababu huko hali ambayo nimeona.